Baada ya kuwa diocese, Mungu ametujalia tumeanza miradi mingine, tumeboresha hiyo ya Makumira shamba, tumekuwa na miradi ya hospitali ya Nkoaranga na zahanati zake za Kikatiti na Ngarenanyuki na Leguruki. Tunamshukuru Mungu kwamba zahanati ya Leguruki sasa tuliifungua mwaka juzi kuwa kituo cha afya pale Leguruki, na mwaka huu tumekizindua rasmi na Mungu ametusaidia kwa kweli kuwa na jengo zuri pale. Kwa mfano kituo hicho cha mafuta tumeshapata installment ya mwaka jana, na tayari wakati wa njaa tumetumia ile fedha kuweza kuwasaidia wale waliopatwa na janga la njaa. Na pia kuna sharika tunaita za misioni, tumeweza kuwasaidia mishahara wale wachungaji watumishi wanaofanya katika sharika zile ambazo hawawezi kujiinua wenyewe.
Lile jengo tumelijenga mahususi kwa sababu ukiangalia sasa hivi rai kubwa duniani kote ni kumlinda mama mjamzito pamoja na mtoto anayezaliwa. Kwa hiyo tuliona pamoja na kwamba tunaangalia zaidi ukuaji katika idara ya mifupa ambayo ndio imeleta mafanikio makubwa katika hospitali yetu, lakini ni lazima kumwangalia sasa huyo mtoto anayezaliwa awe kiumbe ambaye atakuja amekamilika, lakini na mama asipate changamoto zozote. Kwa hiyo lile jengo mahususi tunalijenga kwa sababu hiyo, ili mama aweze kupata huduma ambayo tunasema ni huduma iliyokamilika katika hospitali yetu.
Hospitali imefanya miradi mikubwa ambayo ni kwanza ni ujenzi wa theater mpya za kisasa pamoja na vifaa vyake, ambao jengo hilo lina theater, major operating theaters tatu na minor operating room moja. Pia hospitali imeweza kuwa na mradi wa mortuary ya kisasa kabisa ambayo ina cold room ndani yake ambayo ina uwezo wa kubeba miili 16 kwa mara moja. Pia hospitali imeweza kufanya ujenzi mpya sasa ambao ndo mradi unaoendelea ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto, yaani ni maternity ward, ununuzi wa x-ray machine mpya ambayo ni ya kisasa ya kidijitali. Hivyo kwa sasa hospitali haitumii tena ile x-ray ambayo mtu ana print zile film, hapana.
Tunamhudumia kijamii. Kwenye kijamii tunaangalia kule nyumbani kwake, kwa sababu anakuwa anategemewa. Mgonjwa anapoumwa anategemewa na familia, anategemewa na watoto. Kwa hiyo inawezekana mtu amepata HIV au amepata kansa na anaumwa muda mrefu, anahitaji watoto wake hapa, anawaza watapataje huduma ya kuendelea na masomo pamoja na chakula. Kwa hiyo tuna mtu wa social atakuwa anahusika na vitu kama hivyo.